Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole pia na yeye anataka kuungana na wale wote ambao wanakuwa wanachora tattoo za mastaa tofauti tofauti ambao wanawapenda, star ambao wanaona kwamba huyu hapa ni real star ambaye mimi kiukweli na appreciate. Wanakuwa wanachora matatu manini, tumeona akina Jux wamechorwa, akina Harmonize wamechorwa kwenye mapaja, watu tofauti tofauti wamechorwa, kina Diamond pia wamechorwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mastaa wengi sana ambao wanakuwa wanachorwa na watu wakionyesha upendo kwa wasanii wao ambao wanawashabikia. Sasa Juma Lokole bana, baada ya kuona ile video na ile picha ambayo imepostiwa na mwanadada Kajala Masanja akiwa imepostiwa na Kajala mwenyewe akiwa amechorwa, imechorwa jina la Kajala kwenye mgongo wa huyu mdada, lakini pia jina la Paula. Juma Lokole pia kwa sababu ya upendo ambao yupo nao kwa Kajala Masanja na Paula, naye pia amemuomba Kajala, amemuomba kwamba mimi niko tayari kukuchora tattoo na mimi niwe miongoni mwa watu ambao wanatukanwa ni wajinga. Kajala nakupenda na mimi nichague sehemu gani ambayo naweza nikakuchora tattoo ikawa inaonekana vizuri. Kwa Juma Lokole manake ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa ni wana upendo wa dhati. Wale wengine wanasema kwamba ni ujinga, si ni ufala, unakuwa hujielewi. Unachoraje tattoo ya mtu mwenzako? Kwa nini usichore tu hata mamako mzazi kama umeamua kuchora watu kwenye mwili wako? Kama umeamua kuchora watu kwenye mwili wako, basi chora hata ndugu zako. Na sio kuchora mtu ambaye hata hana faida yote kwako. Lakini mimi nikasema ni mapenzi tu na ushabiki ambayo yanakuwa ndani ya moyo wa mtu muhusika. Kwa anakuwa anampenda sana, ndio maana anaamua kuchora hadi matatu, anafanya nini. Lakini sio kwamba eti aonekane ni mtu wa ajabu au muone mtu ambaye hana akili baada ya kuchora tattoo ya mtu ambaye anampenda. Ni upendo tu jamani. Sasa Harmonize bana, Juma Lokole bana ameweza kuposti hizi picha ya Kajala pamoja na udada ambaye amechora tattoo ya Kajala na Paula mgongoni. Alafu Kajala akasema kwamba ni upendo wako tu. Juma Lokole akamwambia kwamba nichagulie pahala na mimi nikuchole. Kajala naomba unichagulie pahala na mimi nikuchole. Kama ni kwenye paji la uso nitachola, kama ni mgongoni nitachola. Wanasema taifa lina vijana wa hovyo sana. Unawezaje ukawa unalalamika maisha magumu, kumbe role model wako ni mdangaji? Aise. Hapo ndo mambo yanakuwa ya moto kweli kweli, kwamba unalalamika maisha ni magumu alafu role model wako ni mdangaji. Kwa hiyo Kajala Masanja na mwanae washachukuliwa kama vile ni watu ambao ni wa kujiuza, wadangaji, lakini kwa uhalisia kiundani kabisa ukikaa ukachunguza hizo mambo hawana. Kwa sababu inasikitisha sana kwa kweli. Wajina bana, nimejikuta nacheka tu kwa kweli, inaumiza mno. Nasema hilo nalo neno, yani mimi nikae nikose cha kufanya nimchole mtu ambaye hata hana faida yote kwangu. Juma Lokole, nawe kama unataka kuchola utakuwa miongoni mwa watu ambao ni matahila, hawana akili. Wanasema atakayemchola dalali kika nitampa hii dunia. Wanasema kwamba kweli maisha yanaenda kasi. Juma Lokole, naona unataka umchole Kajala, basi uwanja ni wako, unaruhusiwa kumchola hata mara 5. Kwa kuna watu duniani wamechoka, mtu asichole mamake anachola walimwengu. Mimi siwezi kwa kweli, hata unipe pesa kiasi gani siwezi. Sasa haya basi, mnichole na mimi nitoe zawadi ya kitanda. Wanasema kwamba njooni mjifunze, okay. Wanasema kwamba huyo anarana akamchole mdangaji kabisa, mimi nina akili. Huo ni ujinga wa juu. Juma Lokole nawe kama unataka kujichanganya jichanganye. Wanasema kwamba nimechoka kuwa mpweke jamani, hata wa kunipigia simu hakuna. Wanasema una maumivu ya maisha magumu bado unajiongezea na maumivu ya tattoo. Mbinguni sijui tutafika kweli. Wanasema kwamba kuna watu matahila sana. Ajielewi huyo, wenzie wanawachola wenye pesa ili wapewe pesa, yeye anaenda kuwachola hawa akajamba nani, anafikiri atapewa chochote? Hapa ni hapana, ni zaidi ya kupostiwa tu. Yaani kuna watu ni wapuuzi sana. Yaani usimwandike mamako au babako au mtoto wako, unaenda uchulo huo, unaenda kuwachola watu ambao hawana hata shukrani wala hawezi kufanyia chochote, ni ujinga. Wasema nyie hivi wanawazaga nini jamani kufikia mpaka hatua unachola mtu tattoo? Wasema si bora umchole mamako aloenda kukuchomoa reba, unachola watu wala hawakujui, makuzi yako yamekuwaje? Kwa kweli ni upuuzi mkubwa. Wasema kumchola mtu imekuwa kama biashara, sasa anakuchola unilipie, sasa na kuchola unilipie, usisahau tu kumlipa. Wasema ba.
Sema bana, nimeshindwa kujizuia, huyu aliyechora tattoo bichwa lake no signal. Wanasema kwamba aisee, angemchora hata mamake mzazi ingependeza zaidi kuliko kuchora watu ambao hawahusiki. Wanasema kwamba Juma Lokole, kama naona unataka kuchora mchora tu mzee baba, haukatazwi na mtu yeyote. Juma, mbona unapenda sana mipicha ya uchumba wa Kajala na Tembo? Wanasema kwamba kuna watu akili zao zinakula mavi chooni, sema tu hawajui kama zinakula mavi. Wanasema huyu dada sio mzima kabisa. Sasa Paula na Kajala wana msaada gani kwenye maisha yake? Wanasema kazi imewapata waja, asimchole mzazi wake, anaenda kumchola mtu mwenye matatizo, anachora tatizo changamoto. Sema niache kumchola wazazi na wanangu eti nikamchole Kajala na Paula. Huu ni upuzi wa hali ya juu. Wanasema upendo ama utahila. Mbona wewe hujamwandika Simba? Upendo gani apende familia yake tu? Huyu anasema kwamba jamani, hizi siku watu wanajitoa ufahamu kwelikweli, wanajifanya ni matahila, wanajifanya hawana akili vizuri. Wanasema huu upumbavu siwezi hata kidogo, namtaka mwenye huo mwandiko, lakini si huyo aliyechora tattoo. Wanasema hiyo ni ng'ombe kabisa, unamchora Kajala kweli? Yani Kajala kama ni kimavi basi ashakatupiwa. Maana kila mtu anamkataa Kajala Kajala, lakini mbona ni mstaarabu sana. Hawa unakuta wengi ni mashabiki wa Konde Boy ambao hawamuelewi Kajala Masanja, ndio maana wanatukana wengi sana hapa. Wanasema kwamba mwanamke wa hovyo sana, Mungu wangu jamani, unafiki mbaya. Huyu mwanamke ana mambo ya ajabu. Wanasema tattoo nzuri, shida ni hao waliochorwa sasa. Haki nawaambia huyu dada Mama Paula na Paula mwenyewe wana mkosi, hawapendwi kabisa. Nimejaribu kupitia comment za watu, asilimia kubwa wote wanaongea vibaya, yani wote wanawatukana, yani kikweli ni aibu mtupu. Wanasema kwamba wewe chola kwenye tako, wewe ni mpuzi. Wanasema huyo sio shabiki wa Mama Paula kweli, anampenda ndio maana akachola tattoo hiyo. Mwacheni, kila mtu ana maisha yake. Wanasema kwamba yani kijana mpumbavu kweli kweli, na wewe unataka kuchora tattoo? Nasema haki nawaambia huyu ni mama wa Paula. Wanasema tattoo nzuri, shida ni hao waliowachola. Tattoo ni nzuri lakini shida inakuja kwa waliochora hapo kwenye tattoo, ndio changamoto inaanzia hapo, inakuwa ya ajabu kwelikweli. Bwana, ni mashabiki hao wakijaribu kuelezea hisia zao kwenda kwa mwanadada Kajala Masanja baada ya Juma Lokole kuwa ameandika kwamba naye pia anatamani kuchora tattoo, anatamani kumchora Kajala Masanja tattoo iwe safi kabisa, lakini waja wamemkataa, anamwambia Juma Lokole utakuwa una akili endapo utafanya kitu kama hiko. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, usijue una maoni gani, weka comment yako chini hapo nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Tokeli, Mr. Update wako wa kila siku.